Wao wametangulia na sisi tutafuata nyuma. Wewe unaona vipi? Da, basi kwenda kuchukua bia, akaja akanywa bia pale, sasa ndo kaondoka sasa ule uoga ule.
Mm.
Anaambia da, Manikadiole na ndugu yako Bunju Wallace, naona mmepagawa ile mbaya sasa hivi. Hapo nishazama, nishatoa jifurusho langu la unga, unaambiwa. Natembea nalo Babu Sefu hilo siliachi.
Lazima kwa mnyama mnyama ni.
Kama irizi, kama irizi Babu Sefu natembea nalo ile furushi.
Mm.
Siku ya pili ndo tukarudi zetu gugu letu sasa. Mpaka gugu letu. Tukashinda kutwa nzima. Jumamosi ile hakuna pa kwenda. Jumapili Bunju anambia sasa Jumapili twende tunakofanya kazi. Jumapili tukatoka na Bunju mpaka kule Mining Bag. Lakini hapo kila mtu ana bunduki yake Babu Sefu. Moja moja tu kila mtu kapewa. Yaani kwenye 16 yani zimebakia 15. Manake yote ilikuwa iko hapa ziko rohoni. Moja moja tu. Zetu mpaka pale Bunju bonyeza kengele tukaingia ndani. Kuingia ndani wale wajomba walivyomuona tu Bunju, ah mama, yeah my bro man. Work is done my bro. We get a call. His pussy is already die. Mohamed anauliza sasa, where he was die? He died there man. To the light there, glass in rust. Mchizi mmoja anambia, hey Muhammad, you are criminal Muhammad. Even we were going to scare you to you. And when you be with your brothers Rasta, you become evil. All of you, you are evil, Muhammad. Bunju anambia, no, it's not like that. Just the work you give. So we mustn't do work. Ngambia, yeah, it's dead luck, my bro. Unaambia Babu Sefu wale wajomba ndio kwa Bunju wafanya hivyo, au sio bwana? Ikawa hatakiwi kutoka pale kwenye ile nyumba.
Basi pale pale.
Yani hata asipouza madawa, lakini yeye anabakia pale kwenye ile nyumba.
Mm. Pale pale. Mm.
Sasa kumbe Warda naye anatutafuta ile mbaya. Bunju simu sijui kauza, sijui imepotea wapi. Warda kila akizunguka kwenye maduka mimi anio, kila akija Mitchells Plain anioni.
Nakuona. Yamesalia hapo wakutafute hapa.
Mr. Lee kanyamaza kimya, na huyu tumeshakorofishana, nikikorofishana naye huyu atakimbia, lakini atarudi mwenyewe huko, atarudi siku yote tu atarudi Abdul.
Mm.
Basi mambo fanya mambo yetu na kwenda zangu Cape Town. Babu Sefu hapo nilirudia robbery, nilikuwa na robbery Babu Sefu.
Mm.
Huyu Siga mwenyewe mara kibao alikuwa nakutana naye Good Hope.
Mwanzo mwisho. Steven Seagal.
Mara kibao usiku, yeye anatoka Dogs bandarini.
Kukaba leo ndo kukaba.
Yeye anatoka zake kwenye Dogs huko anatembea usiku ule naye pale Woodstock karibu, yani ujue Woodstock na Cape Town, yani unatembea tu na mguu. Yani hapana umbali, yani ni kitongoji.
Kwa hiyo Seagal yeye alikuwa anapiga sana kabali naye.
Yeye anakaa lakini anakaa Vietnam bandarini.
Mm. Mm.
Ushaona bwana.
Mm.
Sasa ile usiku treni ya mwisho ile nakwenda kuvizia wale watu wa mwisho mwisho wanaokwenda kupanda treni.
Mm. Treni unakutana na Steven Seagal.
Sasa mimi ile Good Hope ile inapopigwa mziki, nayo kunapigwa mziki, kunakuja wasanii kutoka Marekani, sijui nani. Huyu Will Smith mwenyewe nimemuona hapo hapo Good Hope.
Mm.
Na siku hiyo yenyewe pia nimekaba Babu Sefu. Yaani nimemuibukia mtu ndani ya gari na mke wake. Nimeingia katika ile parking tunapaita paredi.
Mm.
Yani ni bunge dogo la South Africa liko Cape Town. Sasa ina uwanja mkubwa wa kufanyia paredi huo.
Mm. Mm.
Mimi kuna sehemu nimekaa hivi. Naona mle ndani ya gari kuna watu mle.
Mm.
Nikatoa cocktail yangu nikawasha. Huko ndani kwenye lori mziki unanguruma huko ndani.
Mm.
Wasanii wamejazana huko.
Mm. Watu kinoma.
Da, unaomba Babu Sefu nitoka tap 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 mpaka kwenye ile gari, unaomba nikafungua mlango ule faster.
Mm.
Fungua mlango, kuna mzungu mle ndani na mpenzi wake.
Mm.
Fungua mlango tu mimi nikatoa mkwaju. Mzungu ananiangalia yule sasa anashindwa kuniuliza anataka nini. Mimi nazama tu kwenye shati, kwenye nini.
Unafokoa
Mkewe yule kakaa kimya akatulia. Alafu nilipokuja kwa bawabu vingine nikajua wazungu hao wageni.
wageni. Mm.
Unaambia Babu Sefu nilitoa dala 500.
Dola 500.
500. Zama kwenye mfuko, zama huku.
Ya kutoa hivi kuangalia hivi namkuta mzee mwenye kipara, wote nimemshika mkononi yule. Dola 500 ile. Nikajipiga mfukoni. Sachi mwanamke kwenye maziwa, najua labda kama vile wanawake wa kibongo wanavyoweka vitu kwenye maziwa, sachi mote.
Weka pesa kwenye maziwa.
Naona yule mwanamke ananiangalia, naona huyu mbona anatia mikono kwenye maziwa, huyu anatia mikono kwenye maziwa. Nikazama kwenye mifuko ya suruali humu, hana kitu. Nikamwachia yule mwanamke.
Ah,
Mwachia yule mwanamke, kumwangalia yule mwanaume vizuri pale. Namuona yule mwanaume katulia kimya. Yaani anaiogopa ile South Africa. Vile nilivyomwachia tu kumwangalia, yani anaona kama huyu jamaa sasa anawaza kuniua.
kuniua. Mm.
Jamaa kakaa kimya. Mwisho wake ananiambiaje? Brother, you can go. You can go.
Nenda
Nenda. Basi nikarusha mlango. Buf.
wateke.
Tata tata, nikavuka barabara, nikavuka barabara nyingine. Nikaona huku barabarani itakuwa nuksi.
Nuksi.
Nikapanda nyenge ya unajua inatengenezwa zege zile kama ya madirisha yako ya kuangalia ukuta, au sio eh?
Ah,
Lakini sasa ule ukuta uliokaa pale ni ukuta wa railway station. Nikapanda tata, nikatumbukia railway. Sasa kule railway, ndani ya ule ukuta wa railway sasa nikawa natembea kando kando kwenye makokoto. Huku barabara ziko kwa nje, mimi niko kwa ndani. Chaka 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 chaka, natembea peke yangu, treni zinakuja nyingine kwenda Cape Town.
kwa ndani peke yako
Mimi natembea huko kwenye mareli.
siku nkubwa.
Kama saa 6 kuna mawaya waya kibao ya umeme chini mule. Si unajua reli zao za umeme wale treni, mawaya waya kibao, naambia kacha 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 mpaka kituo cha Woodstock cha treni, ndo napanda juu ya kituo cha treni.
Mm. Mm.
Naona hapa kweli nimefika salama. Kujipigia sachi tena na natoa ile dola 500 ile nikairudisha mfukoni. Nikatoka Woodstock ile barabarani, nikaenda kwa Kunjani yule ni mshikaji wangu. Tata tata mpaka kwa Kunjani, nikaenda nikamgongea, gongea tata tata. Wakatoka makaladi wa chini, Yesi anakaa gorofani, wakatoka watu wa chini.
Mm.
VJ, nikamwambia Bongo Man. Wao wanajua ukimtajia tu Bongo Man, Bongo Man, ya. Nasikia paka paka, wakafungua mlango. Who you want you Bongo Man? Naambia Kunjani. Naambia I can go up. Unaona panda ngazi wale wakafunga mlango. Kala kala. Nikapanda nikaenda kumgongea Kunjani ndani. Kukuku. Vipi? Ras Kajole, wapi saa hizi? Naambia mimi natoka Cape Town bwana kwenye muziki. Naingia zangu ndani, chapa kwa Kunjani nafunga mlango. Lakini vile anavyoniangalia, ujue Babu Seif ukitoka katika matukio hata mimi nikija hapa kwako Babu Seif, kama nimefanya tukio nakuja hapa, yani wewe utakavyoniangalia tu sivyo hivi nilivyo. Sivyo vile ulivyonizoea.
Unakuwa unakuta unabadilika sura
Naomba Kunjani, naambia vipi man Kajole unatoka wapi? Mimi naambia natoka Cape Town. Umerudia tena kuuza bangi? Nikamwambia mimi sijarudi kuuza bangi. Bwana ngoja nikae hapa Kunjani kidogo. Hebu niletee kiashtray. Kunjani akaniletea kiashtray, kinigia kibiriti, akanipa kibiriti. Nikakaa chini. Hiyo ndo mara yangu ya kwanza Babu Seif navuta unga kwa dola. Maana yake nasema hii kama kwenye sinema leo. Unavyoona machizi wa Kinyamwezi wanavyovuta unga kwa dola, nikaikunja ile dola ile chacha, naomba nikapeleka piu piu, alafu nikaikunjua nikairamba ile.
kwa dola kuvuta makaa ya mawe eh?
Unaona Babu Seif, nikairamba ile dola ile.
Eti pyu pyu.
Nikapata ile kwarwa ile nikaifuta tena. Sasa nilivyoitoa ile dola ndivyo nini vile nilivyoikunjua hivyo ndo Kunjani anambia, ah, Manika Kajole unavuta unga kwa dola. Nikamwambia Kunjani unashangaa nini, hivi vitu vya kidunia tu hivi. Da, hebu lete nione pengine namba zake ya kizamani.
Ah?
Nikamwambia hii imetoka kwa wenyewe, hii namba mpya zote kweli kuiangalia hivi. Naambia hii dola ya hii ina miaka miwili tu. Unajua dola ikizidi kuwa na miaka mingi na kuwa haitumiki. Nadhani na kama miaka 10 hivi. Anaambia hii bado inatumika Manika Kajole.
Mm.
Unajua wakati huo dola ilikuwa dola moja ni rand 800. Dola 100.
Dola moja.
Dola 100 kwa rand 800.
Mm. Randi 800.
Sasa hivi nadhani imefika mpaka dola moja kwa randi 1200. Kuna mtu nilimuuliza dola 500, 800 mara 500 mara 100, 800 mara 5, 800 mara 5.
Kwa sababu nilipata randi 500 leo, sio dola 500.
Shaona Babu Seif.
Mm.
Da. Kunjani anambia Amani Kajole, unatoka wapi rafiki yangu? Mbona sikuelewi?
Inakuwa randi kama randi 4,000 hivi.
Kitu kama hicho unaambiwa basi da, anaambia Kunjani unatoka wapi? Lakini mimi nikikucheki umeroa wewe, umetoka huko huko. Hii baridi yote umeshinda nayo. Nikamwambia wewe usijali Kunjani, nikavua koti nikalitundika.
Mm.
Sasa navua koti ile nalitundika juu, anaona bunduki
Mm. Bastola
Alafu ananikuta na ile bullet proof ile ya Mr. Lee. Maana siku ile ndio ndoka nayo.
uliondoka nayo.
Bwana Amani Kajole unatembea na bullet proof ndugu yangu, na bunduki mbavuni. Nikamwambia Kunjani, unapagamisa tu kokote utakapo nini unafanya kweli si. Haya maisha sio jela kama ndani na jela kama jela kama ndani na nje ni kama ndani vile vile.
Mm. Mm.
Ambia ndugu yangu sikuwezi, mimi niache nde zangu bakeri si.
Mm.
Mimi sikuwezi kabisa bwana. Niache nde bakeri.
Bake.
Nikamwambia wewe fanya kazi bakeri Kunjani.
Mm.
Nimekaa chini pale Babu Sefu navuta unga. Kabla ya asubuhi ile nikamwambia Kunjani nenda kachenji dala 200. Sasa tuchukue nini huko? Nikamwambia wewe mimi niletee tu Coca-Cola kubwa.
Koma 5 au unahitaji
Niletee na pakti Coca-Cola 1.5.
koma 5 eh.
Naambia niletee na pakti ya Peter Stuyvesant. Hamna chengine? Nikamwambia mimi hamna chengine, wewe utanunua unavyotaka wewe alafu utaniletea change yangu. Akaenda akapata randi 1600 dala 200. Akanunua vitu vitu, akaja akaniletea randi 1000. Pale ndani kwake nikahifadhi. Mimi navuta unga tu, yeye anakunywa pombe. Au sio Babu Sefu?
Mm.
Lakini alikuja kujikuta yeye kalewa, alafu mimi bado sijalewa.
Hujalewa. Mm.
Kama tumeambiana Babu Sefu, ilipofika saa 7 tu Buju huyu naye kaja pale pale kwa Kunjani, anagonga kokoko.
Mm. Mm.
Anafunguliwa na makaladi, anaambia bwana mimi nakwenda kwa Kunjani. Kuja kugonga ananikuta mimi niko ndani. Sasa yeye Buju sasa angalia sasa. Mimi si ninaunga, yeye kaja na vijiwe.
Mm.
Kokeni ile ilopikwa ile. Vijiwe kaja navyo Buju. Katoka kwa sehemu moja hapo kuna kwa makaladi au sio eh? Kaenda kununua vijiwe, alikuwa aende zake Belleville lakini akaamua aje pale kwa Kunjani ndo anakuja kunikuta mimi ndani.